Habarini, mimi ni naitwa Dainess Msigwa, ni mtaalamu wa masuala ya ufamasia na leo nipo hapa pamoja, nahitaji tujifunze katika masuala yanayohusiana na matatizo ya hedhi kwa upande wa wadada pamoja na wanawake. Nitaenda kuelezea juu ya chanzo cha kinachosababisha maumivu wakati wa hedhi. Pia nitaelezea njia za kutumia ili kukabiliana na maumivu yanayotokea kipindi cha hedhi. Pia nitaenda kuelezea ni aina zipi za vyakula tunapaswa tuvitumie tunapokuwa katika kipindi hicho. Kwa kuanza na chanzo cha maumivu ambapo wadada au wanawake wanapata katika kipindi cha hedhi, ni kwamba wengi wetu tumekuwa tuna ile nadharia ya kuelewa kwamba yale matatizo au yale maumivu kipindi cha hedhi yanasababishwa na, yani inatokea kwamba mtu anapata maumivu ya tumbo, kitu ambacho si sahihi, kwa sababu yale maumivu yanasababishwa na ule mtiririko wa ile damu ambayo inakuwa inatoka kama uchafu ambao sasa tunaita hedhi. Ile damu inapokuwa inapita kutoka katika lile tumbo la uzazi kutoka nje kama uchafu, inapita kwenye ile mirija ya damu. Ile mirija ya damu ni midogo kiasi cha kwamba haitaweza kustahimili ule upana wa kile kimiminika cha damu kinachopita pale. Kwa ile damu inapokuwa ina flow kutoka nje kama uchafu, inasababisha ile mirija iweze kulazimika kutanuka kwa lazima ili ile damu iweze kupita. Na hayo maumivu tunayapata katika ile mirija ya damu na wala si kwenye tumbo. Kwa hiyo sasa tunapata njia tofauti tofauti za kuweza kukabiliana na maumivu hayo ama matatizo hayo. Njia mojawapo watu wengi ambao wamekuwa wakitumia ni ya kutumia dawa mbalimbali ambazo zinapunguza maumivu hayo. Na zile dawa wengi wetu tumekuwa tukiwa na nadharia kwamba zinaenda kupunguza maumivu ya tumbo. La hasha, zile dawa zinaenda kusababisha kulainisha ile damu ambayo imekuwa imeganda, ambayo sasa ni chafu, inatoka kwa njia kama uchafu, ambayo sasa inakuwa imeganda, inakuwa kwenye mfumo wa mabonge bonge fulani, inaenda kulainisha ile damu ili iweze kupita kwa urahisi. Ile damu inapokuwa imelainika, inapopita kwenye ile mirija, inakuwa inapita katika mfumo fulani wa kimiminika rahisi kiasi cha kwamba ile mirija haitalazimika kutanuka zaidi ili ile damu ipite. Kwa ile mirija itakuwa katika hali yake ile ile ya upana wake na damu itakuwa inapita vizuri. Kwa hiyo yale maumivu yatakatika, kwa sababu yale maumivu yalikuwa yanasababishwa na kile kimiminika kizito kinachopita pale, kinalazimisha ile mirija iweze kutanuka kwa nguvu. Lakini kuna njia mbalimbali za kuweza kutumia ili kuweza kukabiliana na maumivu yale, ikiwemo kutumia maji ya moto, kwa sababu tunapokuwa tunakunywa yale maji ya moto yanaenda kusababisha pia hata ile damu mwilini inayeyuka kiurahisi na pia kupita kiurahisi kwenye ile mirija. Na vile vile inaweza kulainisha pia hata kama kwenye ile mirija kulikuwa kuna mafuta labda yamegandia ndani ya mirija hayakuyeyuka, yanaweza yakayeyuka pia kupisha, yani kusababisha ile mirija ikawa na upana wake uhalisia kuruhusu ile damu kupita. Lakini pia njia nyingine, kuna njia ya mazoezi. Tunaweza ukaamua ukafanya mazoezi ya kukimbia sana sana, hata kama ni asubuhi unakimbia raundi chache kama 2 au 3. Yale mazoezi yanasababisha ile mirija inakuwa katika hali ya ukakamavu fulani, lakini pia inasababisha kile kimiminika kinakuwa kinayeyushwa kama kilikuwa kimeganda pia. Yani mazoezi yana faida nyingi, ikiwemo kama ni mafuta yalikuwa yameganda ndani ya mirija ya damu yatayeyuka, na akiwa ameyeyuka ile mirija ya damu kama ilikuwa imeziba itafunguka, ile damu itaruhusiwa kupita kwa urahisi. Hizo ni njia mbalimbali ambazo pia tunaweza kuzitumia. Lakini pia wengine wamekuwa wakitumia njia nyingine ya kwamba unaweza usinywe yale maji ya moto ukaweka katika chupa fulani ya plastiki na kuyafanyia kama kukanda eneo la chini ya tumbo, sehemu ambapo ile damu inakuwa ina flow kutoka nje kama uchafu. Lakini pia kuna vyakula ambavyo hatushauriwi kuvitumia na vile ambavyo tunashauriwa kuvitumia wakati wa hedhi kwa mwanamke au kwa wadada. Vyakula ambavyo hatushauriwi kabisa kuvitumia ni vile ambavyo vinaongeza gesi tumboni. Kwa mfano nafaka kama za maharage zinasababisha gesi inajaa tumboni na kuongeza maumivu zaidi. Yaani unaongeza maumivu ya hedhi, pia unaongeza maumivu ya ile gesi. Kwa hiyo unakuwa unajikuta uko katika maumivu makali.
Lakini tunashauriwa hasa kutumia vyakula vya madini kwa sababu dada au mwanamke anapokuwa katika kipindi cha hedhi, ile damu inapokuwa inatoka, inatoka baadhi na madini baadhi ambayo yapo ndani ya mwili, yapo yanatoka katika ile damu sasa, ambayo yale madini yanahitajika kwa kiasi kikubwa ndani ya mwili kwa ajili ya kazi mbalimbali. Kwenye vyakula ambavyo tunatakiwa tuvitumie hasa ni vile vyenye madini ya chuma, kwa sababu tunapokuwa katika hiyo hali ya kipindi hicho cha hedhi, ile damu inavyotoka kama uchafu inatoka na yale madini ya chuma kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mdada au mwanamke anakuwa anapoteza kiasi fulani cha madini ya chuma mwilini mwake anapokuwa kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo tunashauriwa sana kutumia vyakula ambavyo vinakuwa vyenye madini ya chuma. Lakini pia kwa ushauri zaidi juu ya vifaa ama nguo tunazokuwa tunazitumia wakati huo wa hedhi, tunashauriwa kwamba tusitumie zile pedi ama zile nguo tunazozitumia kwa muda unaozidi masaa 6. Tuwe watu wa kufanya ile hali ya usafi katika miili yetu na pia kuendana na hiyo hali ya utaratibu mzima wa kujiweka katika hali ya usafi unapokuwa katika hicho kipindi. Hii hali ukiwa katika hali ya usafi na kuendana na muda fulani wa kubadilisha hivyo vifaa, zinatusaidia hata kuwa katika hali ya kiafya ya uzazi inakuwa vizuri. Lakini tunapokuwa tunaenda kinyume, tunavyotumia labda hizo pedi ama hizo nguo tunazozitumia kwa muda mrefu, zinasababisha baadhi ya magonjwa ambayo hayo magonjwa yanaweza kapelekea baadaye tukapata saratani na vile vile zikaharibu mfumo mzima wa afya ya uzazi kwa mwanamke. Kwa maoni zaidi ama ushauri ama maswali, unaweza ukaweka hapo katika sehemu ya kucomment. Tunaweza tukaiona pia na kushare zaidi juu ya maoni yenu na maswali yenu na kuyajibu pia.